Janet, mbona unakuwa sio mkarimu kiasi hiko?
Abe. Kivipi?
Imefika muda hapa lakini hata soda sioni.
Kwa kweli mimi friji langu limeharibika. Kwa hiyo siweki vinywaji kabisa. Labda nikuchukulie dukani.
Haina shida. Sasa kuna plani nataka uifanye. Nadhani unakumbuka tulichokizungumza mara ya mwisho. Sasa nahitaji upite mule ambapo mimi nitakuelekeza. Usije ukakosea, maana utakuwa umetufelisha wote. Nahitaji uchukue simu yako na umpigie Peter
Ndio.
na umuigizie kama uko katika matatizo makubwa. Sawa?
Mm.
Uhakikishe anakuamini na umwite muda huo huo aweze kufika hapa kwako. Kipindi uko njiani anakuja, ujiandae, ujiweke kimitego mitego, kuanzia kimuonekano, sawa, mpaka kifikra pia.
Ndio.
Atakapogonga tu mlango, chukua simu itegeshe pale. Nadhani pale simu ina uwezo wa kurekodi kitanda kizima hiki. Alafu atakapoingia tu ndani, sawa, hakikisha unamlaghai.
Mm. Ndio.
Tumia wanamke wako kumlaghai mpaka ufanye naye mapenzi.
Ina maana nijirekodi.
Ndio.
Kujirekodi tena halafu.
Ulisema uko serious na uko tayari kufanya chochote. Mbona sasa unaanza kubwela? Yaani kuna kipi ambacho mimi kipi ambacho sijawahi kukiona? Yaani unaongea kama vile kuna kipi cha ajabu. Mtu wenyewe ulikuwa mtu wa kawaida tu.
Sasa unaongea nini?
Sasa unajirekodi afu unanipatia mimi video. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Hakikisha unaifanya mapema hiyo issue.
Sijali.
Yaani fanya mapema wasije wakakaa mpaka wakagandana kule sasa. Wakajikuta tayari wameshaoana kumbe hamna chochote.
Sawa, sijali, niko tayari.
Sawa. Yeah.
Kwa kinywaji ndio hitaji tena. Mbona unahitaji kuondoka?
Mimi ngoja niondoke kwa sababu nikikaa hapa wewe mwenyewe unajua umekaa kichakula chakula alafu mambo yanaweza kuwa mengi.
Naomba uondoke.
Bye.
Halo.
Hello. Mambo?
Fresh, niambie.
Poa. Uko wapi?
Hebu sema shida yako samani.
Kuna shida hapa nyumbani, naomba uje mara moja.
Unasemaje?
Nina shida hapa nyumbani, naomba uje mara moja. Kuna shida imetokea.
Shida gani iliyotokea?
Njoo ione, mimi nina shida.
Janet, uwe na cha msingi nikija huko.
Njoo.
Ah, sawa, sawa. Hebu subiri naongea na simu. Ah, nakuja sasa hivi. Janet.
Abe.
Yes.
Karibu.
Asante, si mnaambia na matatizo, mbona?
Kuwa na amani. Sina tatizo lolote, niko sawa.
Hebu niachie. Sasa kama uko sawa, kwa nini uliniambia nije hapa kwako?
Nimekumisi tu. Hivyo nilikuwa nikwambia kwamba nina tatizo ile nyumbani. Maana kama ningekuita kwa kawaida usingekuja.
Ndio maana nimekwambia kwamba nina shida, ila kweli nimekuja. Nataka kwenda. Nishakwambia wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu na sipo tayari kupoteza hata siku moja.
Unaanzaje kunimisi wakati wewe ndio umevunja kila kitu? Au umeshasahau upuuzi uliofanya? Kipindi kile nilikuwa najitahidi kufanya kila kitu ili tuweze kuwa karibu mimi na wewe. Lakini ukaona ufanye vitu ambavyo wewe mwenyewe umeamua kuvifanya. Alafu sasa hivi unasema umenimisi. Unaanzaje kunimisi?
Sikia nikwambie, mkono akiwenyewe mtoto hutakiwi kuukata, unatakiwa kuusafisha na mambo mengine kuendelea. Alafu mtu hujifunza kutokana na makosa. Nishajifunza. Nakumisi baby wangu.
Lakini wewe sio mkono. Wewe sio mkono. Kwa hiyo usitaki kutoa mfano ambao hauna uasilia kabisa. Jiheshimu basi.
Sio hivyo bwana bibi. Mwanzo nishakwambia nimekumisi, sio ukielewa.
Unajua siku nyingine utashinda kusaidiwa ukipata tatizo. Nakusaidia huko basi. Sasa
Rose, habari yako? Kiukweli nimekuja kwa sababu nimekumiss sana leo.
Mimi mbona wewe king'ang'a sana John?
Hivi Rose, ni kosa gani kubwa ambalo nimelifanya mimi mpaka unanifanyia haya yote?
Sijui yani hata nikuanzie wapi au nikwambie vipi, ila kiukweli yani mwanamke siku zote anapigwa na kipande cha kanga, sio ngumi. Hivi mtoto mzuri kama mimi kweli ukarusha ngumi yako kwangu?
Nilishaomba msamaha, nilishakuomba unisamehe zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Kwa nini hautaki kurudisha moyo wako nyuma? Hivi Rose, mimi ambaye nilikupiga kwa sababu ya kuonyesha upendo wangu ni mkubwa kiasi gani kwako, na yule ambaye yuko tayari kukuchiti, nani ambaye ni mwanaume wa kweli kwa upande wako?
Sijakuelewa una maana gani?
Naelewa mpaka sasa hivi kwamba wewe unatoka na Peter. Sasa nataka wewe uniambie, huyu ndo mwanaume ambaye wa ndoto zako na wa maisha yako, na uko tayari kuishi naye maisha yako yote, si ndio? Hiyo video imerekodiwa juzi.
Peter, hivi kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Au kitu gani ambacho ukahitaji kwangu mimi nikashindwa kukupatia? Kwa nini unanifanyia vitu kama vile? Yaani kila nikikaa nikatafakari, yaani sielewi, yaani narudia picha mara mbili mara mbili. Ni wewe kweli wakunifanyia hivi? Si ndio mimi ambaye nilikuwa nakupambania urudiane na Janet lakini ikashindikana. Lakini leo hii ukaona unitumie mimi alafu urudi tena kule, si ndio? Nimeona video yako live mkiwa mnafanya mapenzi na Janet.
Sijaelewa unasema umeiona video yangu mimi na Janet?
Unakataa. Tena ni juzi tu umefanya hiko kitendo. Unanikatalia, si ndio? Yaani wewe ni mwanaume ni mchafu sana. Yaani sijawahi kutegemea katika maisha yangu. Yaani kiukweli nilikuwa nakuthamini sana na kukujali na kukupenda. Lakini kwa nini umenifanyia hivi?
Unajua ni ngumu sana kunielewa nikikuelezea situation nzima ilivyotokea. Lakini kiukweli ile siku Janet alinicheki, aliniambia kwamba ana matatizo. Kwa hiyo ikabidi niende kwake, lakini nilivyoenda kwake nikamkuta akiwa yupo katika hali ambayo ya kunitega. Rosie, my wife.
Oh babe, nilijua tu utakuja. Karibu.
Hivyo mwanamke, ni kitu gani umekifanya?
Mbona sikuelewi? Karibu.
Ulikuwa na sababu gani ya msingi ya kwenda kumuonyesha video Rosie?
Video?
Siku zile umeniita kwako, ukanishawishi tufanye kile kitu ambacho wewe ulitaka tukifanye. Kumbe ulikuwa unanirekodi. Yaani uko tayari kuutoa utu wako kwa sababu ya upumbavu? Are you serious?
Baby, sijafanya hivyo. Mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa nini nifanye hivyo lakini?
Afu nitakutia mikofi unajua. Kitu gani ambacho ukifahamu?
Baby, naomba utulize kwanza hasira nikwambie ukweli.
Mimi mpenzi wako mpaka unaniita hivyo?
Unajua mimi nawe tumetoka mbali sana. Wewe ni mwanaume wangu wa kwanza kwenye maisha yangu kukupenda. Hivyo sipo tayari kuona mtu yoyote yule anaingilia mapenzi yetu. Na ndio maana nimefanya hivyo. Naomba nisamehe.
Kwa kuwa unanipenda, uko tayari kutoa utu wangu mimi kwa ajili ya kunirudisha kwenye maisha yako. Unahisi hiyo ndio mbinu nzuri ya kunirudisha mimi na wewe? Hebu kuna wakati basi jaribu kukumbuka hata mema nilokufanyia. Hivi tukio unaliona ni dogo kiasi hichi? Haya, hiyo video ikivuja, unafikiri mimi na wewe tunakuwa katika nafasi gani? Umelifikiria hilo?
Baby, naomba nisamehe, usinifikirie vibaya. Kiukweli nakupenda sana. Siwezi kuishi bila wewe.
Hebu nisikilize vizuri wewe. Usijifanye una hisia sana na mimi. Kama kweli ungekuwa unanipenda, usingefanya kitu cha kipumbavu kiasi hicho. Hii iwe mwanzo na mwisho kuyasogelea maisha yangu. Trust me, ukirudia kufanya upuuzi kama huo, utajua vizuri Peter ni nani.
Peter. Peter. Mimi nimemkosea nini Mungu lakini? Peter, mimi nimfanyie nini jamani? Kila mbinu naofanya inafeli.
Kwanza kabisa nikushukuru kwa kuweza kuja kunisikiliza. Unajua na mengi sana ya kuzungumza na wewe, ila nilikuwa tunakosa nafasi. Unajua Rose, wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Ni mwanamke fulani hivi ambaye mwanaume yoyote yule mwenye akili zake timamu ikitokea amekutazama lazima atatamani kuwa na wewe. Lakini sio swala tu la muonekano. Wewe ni mtu fulani hivi ambaye ni smart, intelligent, unayejitambua. Na kitu hiko kiukweli kimenivutia sana kutamani kuwa na wewe katika mahusiano. Nimevumilia kiukweli kwa muda mrefu sana, lakini nikaona hapana, ngoja nikuite tu niweze kukwambia.
Unajua mwanaume siku zote, siku ya kwanza akimpata mwanamke huwaga anakuwa ana maneno mazuri ya kumlainisha mwanamke, lakini baada ya hapo anakuwa yeye ndio sababu ya maumivu.
Hivi Rose, just imagine, ni mtu wa aina gani ambaye hatotamani kuonewa wivu? Sawa? Yaani ile hali umerudi nyumbani, sawa, unaulizwa umetoka wapi, unaonyeshwa wazi kabisa kwamba una thamani kwa huyo mtu. Nani ambaye hapendi? Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, mimi nitaliweza tena kwa 100%.
Kweli?
Yes.
Basi sawa, ila Sitaki mje kuniumiza. Niko tu.
Hivi naanzaje kukuumiza mtoto mzuri kama wewe? Yaani naanza wapi kupata hizo fikra za kufanya ujinga kama huo?
Si ndio mnavyosemaga hivyo hivyo.
No. Sio kwangu. Au utakuja kujutia, sawa?
Ingia.
Mbona unalia?
Unajua mpango wako wa kijinga ulionipa ndio umesababisha mimi napoteza kila kitu kwenye maisha yangu.
Mbona sikuelewi mpango wa kijinga upi?
John, Peter kaja hapa. Kaniambia hanitaki hata kuniona. Na katika maisha yake nisahau kila kitu kuhusu sisi kwa sababu ya mpango uliofanya. Nilikataa mimi kwa sababu niliyajua haya.
Alafu Janet, muda mwingine huwaga nahisi kama vile wewe ni mtoto mdogo hivi. Kwa hilo swala ndo linakuliza wewe. Amekasirika kwa sababu mpango tulioupanga umeshaanza kufanikiwa. Ile video ambayo ulinipatia nimeenda kumuonyesha Rose. Sawa? Kwa hiyo mpaka yeye amekuja akiwa amekasirika, inamaanisha kwamba wameshagombana. Kwa hiyo hatua ya kwanza imefanikiwa. Kwa sababu wameachana, ni rahisi wewe kuingia tena kwa sababu kizingiti tayari kimetoka. Sasa unalia nini?
John, sidhani kwa sababu kaja hapa amefula hasira mpaka nimeogopa kumtazama. John, ungemuona wewe. Mimi kiukweli nimejisikia vibaya kwa nilichokifanya.
Mara ngapi bwana wanaume huwa wanakasirika alafu baadaye wanakuja wanakaa sawa? Mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Sasa mimi nimekuja kukuchukua ili twende tukaenjoy ushindi wetu. Tukapate 1 2 3 tufurahi. Sawa?
Tutoke tena, akitukuta je?
Sasa anatukutaje wakati sisi tumeenda? Maana katika baa zote ambazo zipo yeye aje ambao tumeenda sisi, inawezekana vipi? Hebu acha uoga bwana.
Mimi nahofia kwamba akitukuta anaweza kaniacha moja kwa moja.
Siwezi kuliacha hilo swala litokee. Sawa?
No.
I'm sure.
Habari mwanafamilia wa BONGO WOOD, jina langu naitwa Franco Mazua. Niko hapa mbele kwa lengo la kueleza vitu vichache. Najua wengi mnapenda kupata kazi tofauti tofauti, kuna wakati mnapenda tushirikiane na wasanii tofauti tofauti kwenye nchi tofauti tofauti. Sasa ili tuliwezeshe hilo swala la kufanya kazi za kimataifa, basi inabidi mfanye kitu kimoja. Kila mnapoona tangazo, jitahidini msiskipu. Tazameni kidogo angalau hata dakika moja. Alafu baada hapo ndo mna uwezo wa kuskipu, kwa sababu sisi fedha tunapata kupitia yale matangazo. Kwa hiyo mtakavyotazama yale matangazo kwa muda mfupi, na hata sisi fedha tutakazozipata zitakuwa ni ndogo, na tukipata fedha ndogo tutashindwa kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo kama kweli mnatupenda, jitahidini mtazame matangazo yale kwa muda mrefu ili mpate kazi bora zaidi. Maana tunatamani kila siku mnavyoona kazi zetu ziwe zina utofauti na ziwe zinatumia bajeti kubwa zaidi, kwa sababu vizuri vinahitaji bajeti kubwa. Kwa hiyo ukiwa wewe kama mwanafamilia wa BONGO WOOD, naomba usiwe na tabia ya kuskip matangazo mpaka itakapotimia dakika moja. Ni hicho tu. Asanteni, usisahau kusubscribe.
Hello, jina langu ni Sekela, ni msanii wa Bongo.
Na kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Kwa sababu nilikuwa niko busy, simu ilikuwa iko mbali na mimi.
Asante kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata burudani kadha wa kadha na kuelimika pia.